Elias Wambogo akiwa pale mtaani alikuwa amefanya jambo kama lile.
Katika makao ya Jeevanjee na katika makala ya TBT tunazamia masuala ya spoti hususan kombe la Euro, na hapa niko na baadhi ya mafani wa Euro mbalimbali ambao wa nchi mbalimbali, samahani, ambao wako tayari kutupa hisia zao kuhusiana na mechi ama kuhusiana na kombe la Euro. Kaka, labda uanze kwa kutuambia unaitwa nani, ujitambulishe, alafu utupe maoni yako kuhusiana na Euro ama wewe unashabikia timu gani?
Jina langu ni Brian Gathige, na mimi ni shabiki wa Italy. Naaminia kuwa Italy ina uwezo wa kushinda kwa vile wanacheza vizuri kwa maoni yangu. Lakini kitambo nilikuwa nashabikia Portugal kwa sababu ya Cristiano, lakini kwa sasa naona vile Italy wanacheza wataweza kuchukua kikombe hicho.
Okay. So kwa maoni yako unaona Italy inaweza. So kufikia sasa ulikuwa na Italy kutoka mwanzo ama umefika mahali kwa sababu umefika nusu fainali umeona uwakumbatie?
Nilikuwa na I was supporting Portugal kwanza, lakini kwa sasa vile semifinali zimefika, naona kuwa Italia itachukua kikombe hicho kwa maoni yangu.
Haya basi, katika ile squad ama timu ya Italy unampendelea mchezaji yupi?
Kuna Lorenzo Insigne na kuna yule left back wao, lakini aliumia juzi juzi, lakini alikuwa ameimprove vizuri sana. Naam.
Haya, shukrani sana. Vile vile niko na mwingine hapa ambaye ako tayari kutupa maoni yake, angalau atupe maoni kuhusiana na timu ambayo yeye hushabikia, alafu tutazidi kunoga zaidi. Kaka, utaanza kwa kutuambia majina yako, alafu utupe uondo, wewe unashabikia timu gani katika makala ya Euro?
Naitwa Kennedy Mondi, na tangu hii kombe la Euro ianze nimekuwa nikifuatilia kila wakati, na nimeona timu hizi za nchi ndogo ndogo kama Denmark, Czech Republic zikitoa timu kubwa kama France wameenda kwenda nyumbani, Ureno yake Cristiano Ronaldo ameweza kwenda nyumbani, Germany ambayo hata ilikuwa inapigiwa upato kupata hii kombe iliweza kwenda nyumbani. So hadi sasa mimi niko na Denmark liwe liwalo, licha kwamba leo wanaweza kukutana na timu ya Uingereza ambao kwa historia tumeona kwamba hata wao wamekuwa wakitoka wakipoteza hii tournament katika makundi, lakini kwa sasa wamejikaza. Lakini mimi nina imani na timu ya Denmark inaweza fanya jambo.
Hivi sasa mbona unaipenda Denmark hivi, ama ni mchezaji yupi ambaye alikufurahisha sana hadi ukafanya maamuzi ya kupigia debe Denmark?
Timu ya Denmark vile tujuavyo ni timu ijakuwa ikionekana sana, licha kwamba kuna mchezaji ambaye ni Eriksen ambaye tunamtambua, lakini nimekuwa nikiangalia mpira wao ni kwamba wamekuwa wakicheza kama teamwork. So wachezaji hao wote kuanzia kwa mlinda lango hadi huyu Eriksen ambaye tunamjua, maanake wengine hawajajulikana sana, maana Denmark imekuwa timu ya juu, lakini nina imani kwa sasa itafanya jambo na hata hao wachezaji watakuja julikana na watajiunga na timu kubwa kama Man U, Chelsea, Arsenal kwa sababu wameonekana ni timu dhabiti.
Shukrani sana. Haya basi, Ojwang Mariam, hayo ndiyo mapokezi ama semi za mafans mbalimbali kutoka hapa makao ya Jeevanjee, ambao wengi wao wanasema kuwa, wengi wanasema wanaishabikia Euro, wengine wanasema ni Denmark, wengine wanasema Italia itanoga. Sisi ni kungoja tu kidete tuone ni timu gani itakaobeba kombe hili la Euro. Sina la ziada ila narejesha mitambo kwako studioni. Jina langu ni Elias Wambogo, makala ni ya TBT.